Diamond ni Mswahili, mtoto wa Uswahilini. Kwa hiyo kuoa hata kama ni mali basi angemuoa Zari basi. Lakini mbona hakumuoa Zari? Na alimzalisha watoto wawili lakini akaachwa bado. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza akaolewa na Diamond. No.
No.
Yeah.
Diamond amesema anahitaji kuoa, ndoto zake aziweke kwenye uhalisia. Unaiona ndoa pale?
Hapana, pale mimi sioni ndoa. Sababu ukiangalia kwa wanawake aliokuwa nao, ukiangalia Zari yuko wapi?
Yeah.
Amezaa naye watoto wawili lakini ameachwa.
Yes.
Tanasha amekuja in the same story ya Zari, amezalishwa, amerudi Nairobi, yuko ana hang na mtoto. Umeangalia wanawake wote hao walisema, naweza kusema hot kwa Diamond walikuwa, lakini wameachwa na Diamond hajali watoto wala hajali chochote. Kwa hiyo hata yule naye sasa hivi sidhani.
Wanaume tunabadilika lakini.
Hapana, sio kwa Diamond, hawezi kubadilika. Kama kubadilika basi angebadilika huko nyuma, lakini story yake iko pale pale, haiwezi kubadilika.
Bwana, maybe mwanzoni alikuwa anahisi wanampotezea mali. Ametafuta, tunaona kama vile ameanza kusettle kiuchumi. Hiyo haiwezi kuwa kishawishi.
Hapana. Diamond ni Mswahili, mtoto wa Uswahilini. Kwa hiyo kuoa hata kama ni mali basi angemuoa Zari basi. Lakini mbona hakumuoa Zari? Na alimzalisha watoto wawili lakini akaachwa bado. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza akaolewa na Diamond. No.
No.
Yeah.
Mwana has_billion na Bongo News, nilikwambia kwamba miongoni mwa warembo ambao nilikuwa nalazimika kuwatafuta, of course ni Aggy Baby, mmoja kati ya warembo ambao waliitingisha Dar es Salaam kwa baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameyatoa. And I have her. My dada, mambo vipi?
Safi.
It's been a while, nilikuwa natafuta sana nafasi ya kuja kupiga nawe story and umekuwaga busy sana. What's going on?
Yeah, of course. I'm busy person. Na mambo mengi nafanya, na projects nyingi nafanya, so it's not easy ya kupata nafasi kama nilivyopata leo hii. Ni nakuwa na muda mara chache sana. Yeah.
Na kwenye ubizi ambao unao ni wa project za movie, kwa sababu nimeona unajihusisha na series ambazo ni bongo movie in short, lakini pia unajihusisha na mziki na vitu vingine, ama na masuala pia ya kielimu, maana shule pia imekaa na juu.
Actually, nafanya series, actually nafanya music. Unajua it's not easy kufanya vitu vyote hivi kwa wakati mmoja kwa mtu mmoja. Yeah. Kwa hiyo kujigawa vile vile ni ngumu. Kwa hiyo sometimes napanga ratiba yangu nakuwa kwenye music and sometimes nakuwa tu kwenye only series peke yake. Yeah, kwa hiyo pia nina projects nafanya nyingine nyingi ambazo ikifika time watu watazifahamu. Yeah.
Okay. Na kwenye upande wa series na music, kipi ambacho ulianza nacho before?
Nilianza before na music actually. Yeah, then series, movies zilifuata. Lakini watu walinifahamu zaidi kwenye movie kipindi hicho. Lakini kwa sasa hivi wengi wananifahamu sana kwenye music more than movie. Yeah.
For the meantime, kwenye upande wa mziki nimejaribu kutazama una hii recent song ambayo umeiachia hivi karibuni. Uliwaza nini by the way, bila Mwanasbini kumtajia title?
Actually, niliwaza mambo mengi sana ya kimahusiano, ya kimapenzi, kwa sababu ni nyimbo ambayo ni romantic song. Kwa hiyo najua watu wengi wa Tanzania wengi dunia nzima actually, sio not only Tanzania, wanasumbuka na mapenzi. Kwa hiyo niliamua kuandika ile nyimbo ili wale watu ambao wako in love, wako kwenye mapenzi, basi waweze kufeel kuwa na hisia fulani tofauti wakisikiliza hiyo nyimbo.
Ni kwa sababu pia Aggy alikuwa anasumbuliwa sana au kwa sababu story ilikuwa ya mtu mwingine?
Of course, mimi pia nishapitia sana katika kusumbuliwa kimapenzi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo siwezi kusema inanihusu sana kwa sababu mimi bado sijapata yule the one.
Okay.
Yeah.
Mwanasbini umemsikia? Bado?
Bado sijapata yule ambaye ananifaa.
Yeah, okay.
Yeah.
Kwa uzuri, muonekano, of course status pia, kazi na vitu vingine. DM zako kwa siku unaweza kupokea ngapi za watu ambao wanakuhitaji, like Aggy tunakutaka?
Oh my God.
DM zangu, yani sijui nisemeje, hazihesabiki. Kwa sababu mimi mwenyewe ninapoingia kwenye DM ya Insta yangu, actually nikifungua huwa naweza nika log out kwanza, kwa sababu inanifanya mpaka ina stuck mimi kuingia katika kuangalia vitu vingine vya Instagram yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa siku zinaweza zikafika kama 1000, 2000 hivi.
1000 naona ni ndogo sana, 1000 2000 ni ndogo sana. Zaidi ya 10,000.
Zaidi ya 10,000.
Yeah, per day.
Bwana.
Yeah.
Na wanachokiulizia sana ni nini kwako?
Mahusiano. Yeah, sana sana mahusiano, kutaka kuwa kwenye mahusiano na mimi. Yeah, na actually sisomagi zote kwa sababu ni nyingi sana siwezi, lakini most of people ambao unaweza kuona wanajielewa, ukifungua labda uangalie ni nini wanaandika, labda issue za kazi na nini, lakini wengi wanakuja kwa issue ya mahusiano.
Yeah, okay.
Yeah.
So pia huenda ni sehemu mojawapo iliyokupelekea pia kuandika ule wimbo.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Mimi natamani kufahamu Aggy, of course, najua wanaume wako wengi na kwenye ambao unakutana nao pia najua kuna ambao wana mkwanja sana, kuna ambao ni wa kawaida. Hakuna ambaye alishawahi kufika zaidi ya milioni 500 sababu umeniambia uko single bado.
Of course yupo alifika. Yeah, yupo alifika na alikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kulipia hizo amount nilizozitaja na zaidi, na alijitangaza kabisa.
Yeah.
Yes, lakini hakuwa na vigezo ambavyo mimi nilikuwa navitaka.
Bwana.
Yeah.
Alisema kwamba ameweka kwenye akaunti yako akatumbukiza milioni 500. Hili limekaje?
Of course alikuwa tayari kabisa na aliweka, lakini nilizirudisha zote kwa sababu alikuwa, it's not about milioni 500. No. Pia mtu mwenyewe ananijali, anaonekana ni mtu ambaye sio friendly sana.
Okay.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakiangalia nje ya mshiko? Of course mshiko ni moja ya vitu vya muhimu kwako. Kitu gani kingine ambacho ulikuwa unahitaji ukiona akiwa nacho basi huenda angeng'oa huyu mrembo?
Of course mi napenda mwanaume ambaye apart from milioni 500 basi awe ananisaidia kazi zangu ndogo ndogo. Either yeah, kunifulia, kunipikia, yeah, kunisaidia kufulia nguo zangu za kawaida. Kwa hiyo kama hawezi hicho, hata kama analipa milioni 500 bado sita accept.
Bwana.
Yeah.
Unahitaji yule ambaye atakuwa anapinda mgongo.
Of course. Yeah. Anipikie, anifanyie vitu ambavyo mimi napenda. Yeah.
Bwana, Mwanazuoni umesikia huo mtihani eh? Mtu wa Bongo News, umesikia huo mtihani. Miongoni mwa vigezo ambavyo of course nadhani wengi hatukutegemea sana, milioni 500, lakini awe ana uwezo wa kukupikia.
Yeah, awe anaweza kujua kupika na sio vyakula vya Kiswahili. Yeah, vyakula tofauti.
Sasa hapa inabidi asiwe mbongo wake.
No, awe mbongo, lakini vyakula mimi vya kibongo sijavizoea sana and sio favorite sana.
Okay.
Yeah.
Bwana. Ikijitokeza ana sifa zote hizo, then akahitaji usiwe mke wake wa kwanza, kama kwa Haji Manara ilivyotokea, ameoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, maybe iwe mke wa tatu au wa nne kama alivyooa jana. Hii inakaa vipi?
Mi kwanza kushare siwezi. First, kama unaweza kunilipia milioni 500, nataka niwe peke yangu, lakini pia unifanyie vyote ninavyovitaka, nilivyovitaja.
Yeah, okay.
Lakini mke wa tatu wa nne hapana, siwezi. Hautakuwa na muda wa kunifanyia hivyo ninavyovitaka.
Yeah, okay.
Yeah.
Aggy ana wivu sana.
Of course, even now.
Unahisi utakuwa unafikiria nini akitoka nyumba kubwa kuja kwako?
Vile ambavyo mnataka nifanyie atavifanya na kule, lakini siko tayari kushare. Mimi ni mimi tofauti na wengine. Thamani yangu mikubwa sana, unajua haiwezi kuwekwa thamani na mwanamke mwingine yoyote. Kwa hiyo akiniweka na mwanamke mwingine naona kaka kanishusha sana. Yeah.
Mambo ni mazito kwenye kiwanda cha mziki kwa sasa hivi Aggy. Kuna mastaa wengi sana tena wenye uwezo wa kutoa hata hizo milioni 500. Kuna star yote ambao uliwahi kuhisi kwamba huyu akija na hizi unaweza kaolewa naye
Tanzania hii?
wa Tanzania?
Hapana, hamna.
Tanzania sijaona star yoyote mwenye hizo hela.
Kabisa.
Hamna. Hakuna.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.